Along the West Pokot and Turkana border are now slowly shifting focus from cattle rustling to gold theft. The bandits have been involved in violent robberies around a gold mine based at Romus Center, which has attracted both locals and outsiders. And as Tobias Chanji reports, for the past 6 months alone, more than 10 people have been killed in these ambush attacks.
Romus Center, one of the busiest centers along the West Pokot and Turkana counties border. Gold mining is the main activity for both locals and visitors. This has attracted the attention of bandits who have made the trade risky and the area very insecure. Hussein Ibrahim, born in Mandera, is here to try his luck. He says gunshots are the order of the day. For the past 6 months, more than 10 people have lost their lives in these gold mines.
Uchumi imepanda, maisha imepanda, hali imekuwa mbaya, mpaka tumejikuta tuko sehemu hii. Lakini sehemu hii kwa kitega uchumi kuna vikwazo mingi ile inatusumbua hapa. Ya kwanza ni insecurity. Insecurity, majirani yetu huku wanatushambulia kila wakati. Kuna gari hapa juu imepigwa risasi zaidi ya 52, cabin ya gari moja, cabin ya gari inapigwa risasi 52.
Most of them are ambushed either while mining, supplying water to the gold mines, or even attacked while on the way to Romus by suspected bandits and cattle rustlers who hide in the forest.
Ile kitu muhimu ni demarcation ya boundary. Kila mtu ajue boundary yake inafika wapi, kwa sababu mimi sijui boundary yangu iko wapi, ndugu yangu ajui boundary yake iko wapi, eh? Inaleta conflict. So hii ni operation zone, operation area. Operation area, the most important thing ni demarcation, ni kujenga ni kila mtu ajue boundary yake iko wapi.
The tension is palpable. Everyone traveling to Romus, including journalists, have to be accompanied by security teams. The forested Kasei Romus Road is the only road that connects the two centers.
Mapato ya huku na nyumbani si the same sana, ndio maana tunakimbilia kutafuta at least tujijenge kama sisi vijana pia. At least hii kukuja hadi hapa si ati ni kwa nini yetu, kwa kujilazimisha kwetu, ni mapato tu kukuja kutafuta riziki.
This gold mine has not only provided income to the locals here, but has also attracted many others from different parts of the country, like Robert from Kuria in Migori County.
Changamoto ambayo tunayepitia ni usalama. Hasa sana chenye kinatuponza ni barabara, kwa sababu misitu ni mkubwa sana.
Whenever there is an ambush, all activities here are paused as everyone scampers for safety towards the mountains. The relentless bandits still pursue them.
Kwa hivyo tunakimbilia mlima. Sasa tukikimbilia mlima tena madakika tena tunarudi. Kwa hivyo hatuna imani sana, ila tukiwa tunaomba ulinzi zaidi ni vile tungepata.